Nishikilia mbavu.
Ambia waishe kiti.
Nakufa ganzi, mwili unakufa ganzi.
Bebeni kiti sasa.
Ngoja wamesema ngoja nitoe ndani ya
Mm.
Bebe chini kwa chini.
kwenye mbavu.
Nadhani wewe ndio mwenyewe.
Nimeviunganisha vikawa viwili.
Alikuwa anaumwa tu kichomi, alikuwa analia kichomi kichomi, baadaye ndo anaanza kukakamaa kabisa miguu na mikono, hapo anakuwa na dalili.
Anapikia watoto wa shule, anapikia kanisa la Mtakatifu. Toka, toka. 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 Asante, asante Yesu. Toa uchawi wa kulia, wa kijita, wa kiaya, sui. Toa! Jina la Yesu. Achia. Achia. Roho ya kupooza, roho ya mauti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. 1, 2, 3. Bwana Yesu, mama alipanda mti hapa. Sadaka hiyo ndio ishuke. Wewe mti njoo. Pisha, toka, toka. Wewe mti njoo uliopandwa na mama huyo miaka hiyo. Atoe sadaka Mungu asipoonekana. Mungu njoo. Fire! Fire! Natoa mateka. Malaika mzunguke madhabahu hili. Sadaka aliyopanda huo mti. Na kama kuibii Mungu anamtolea sadaka zake. Na anapikia watu kwenye sherehe wanakula. Shetani una mamlaka. 1, 2, 3. Asante Yesu. Out. Out in the name. Come out in the name. Asante Yesu. Out in the name. Narudisha kwa aliyetuma. Sasa hivi. Toka kwenye jeneza. Mbona mmeleta mtu alishakufa? Fua tena. Sasa hapa ndo nafufuliwa na Yesu. Out, toka kwenye jeneza. Toka. Asante Yesu. Amka, toka kwenye jeneza mwanangu. Amka.
Asante Yesu, asante Yesu.
Simama. Simama. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Fanya hivi. Niangalie. Niangalie mkono. Wewe nitakufukuza.
Hamna, yupo
Nitakufukuza hapa. Jesus name. Simama mwenyewe.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Njoo kwangu.
Asante Yesu.
Nimesema toka kwenye jeneza. Njoo, kuja kwangu. Kuja. Kuja. Jesus name. Msalaba ulishashinda. Bye bye. Mauti. Asante. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Yeye mnaleta mtu ameshakufa ndio mnaleta wa mtume.
Simama, simama mwenyewe.
Asante Yesu.
Nenda madhabahuni, piga magoti. Nenda kanisani.
Ni Mungu anatenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Mama alikuwa hajiwezi, lakini sasa anaweza kutembea, na sasa ni muda wa kumshuhudia Mungu, ni muda kumshangilia Mungu huyu aliyetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Karibu mama, tuone sasa kama unaweza kutembea. Unaweza kumuona kwenye picha pale, full picture, unaweza kumuona akikimbia. Ni Mungu anatenda, ni Mungu anadhihirisha.
Kwa majina naitwa Gertrude Boke Mahiti, ni mkazi wa hapa Kiseke B. Ni mama mwenye watoto na wajukuu pia. Nina miaka 50. Lakini shetani alitaka kukatili nisiendelee kuishi. Kwa uwezo wa Mungu nimeishi nishuhudie matendo makuu ya Mungu. Mungu wa kanisa la Mtume Paulo amenifanyia vitu vingi sana, vingi sana. Ni miongoni wale niliopendelewa na Mungu. Kama daktari alivyowaambia, ni mama nilikuwa namiliki Hata shilingi 10,000 nikiwa nimeisha kabisa, hata nimepoteza uwezo wangu wa kumbukumbu. Nilikuwa naweza kwenda Isamilo nikajikuta niko airport. Kwa hiyo lakini Mungu alinipitisha, madeni alinifutia. Mtoto wangu alikuwa anasoma Isamilo na alikuwa anampeleka na kumfuata, lakini siku zingine nasahau, badala ya kwenda Isamilo naenda airport. Wakati huo ndio nilikuwa nimefilisika, sina hata senti na madeni mengi, na huku nina kesi pia. Kwa hiyo nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini Mungu amenitoa huko. Kumbukumbu yangu sasa iko sawa. Labda niende tu kwenye haya yaliyotokea siku ya Jumatano wiki iliyopita. Ilikuwa tarehe 24 saa 6 mchana. Niliamka nikiwa nimefanya shughuli zangu, nimeongea na simu, lakini nikaingia bafuni kuoga, nikakuta maji yamekatika. Baada ya kukuta maji yamekatika, ikabidi nijifunge taulo nitoke nje nichukue maji kule nyuma ya nyumba, yaani uwani. Nikachukua maji kwenye ndoo. Kitendo cha kupiga hatua kuingia mlangoni, nilipigwa kitu hapa kwenye mbavu, sikuweza kuinuka tena. Niliinama nikakwea kama mtoto mdogo anayetambaa mpaka chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu nijilaze, nilishindwa. Nikawa nasikia maumivu makali sana. Niliweza kupata uwezo wa kupiga simu, nikampigia mdogo wangu simu, nikampigia nikamwambia, Mama Joy, naomba Joy aje haraka, naumwa sana. Nikamwambia, dada, umeumwa nini? Mimi si nilikuwa hapo sasa hivi, mbona ulikuwa mzima? Nikamwambia, usiniulize maswali, naumwa. Basi yule mtoto alikimbia kuja, ni binti, akaja akajaribu kunichua mbavu, haikusaidia. Nilisikia maumivu makali sana. Basi nikampigia baba mtume, nikamwambia mtume, nakufa, nasikia vibaya sana. Akaniambia nini? Nikamwambia kichomi kimenibana kwenye mbavu, siwezi kupumua tena. Nilishindwa kuendelea kuongea na simu. Akaniambia tu jitahidi uje kanisani. Basi yule mtoto akakimbia kwenda madukani hapo kumuita mama yake, mama, mama mkubwa anakufa. Mama yake akaja anakimbia, alivyoniona tu naye akakimbia tena kutoka nje, akaenda kuwaita watu wengine waje kumsaidia. Wakaja wakakuta hali yangu ndio inazidi kuwa mbaya, baridi inapanda.